Moja ya mbinu ya kukusaidia kuacha mchezo mchafu wa kujichua ni pamoja na kukupatia madhara. Sasa leo naenda kukupatia madhara ya kujichua. Namba moja, utawahi kufika kileleni. Namba mbili, utashindwa kurudia mara baada ya kufika raundi ya kwanza kwa sababu utapoteza hisia. Namba 3, utajikuta unasimamisha maumbile katika namna ya ulegevu. Namba tatu, utajikuta unatoa mbegu nyepesi ambazo haziwezi kusababisha ujauzito. Namba nne, itakuwa ni chanzo cha stress na mfadhaiko, kwa sababu kila unapomaliza tendo lile unakuwa unajilaumu kwa nini umefanya, afu unajikuta wakati mwingine umerudia tena. Namba tano, madhara utakayoyapata ni pamoja na kupata maumivu makali ya kiuno, mgongo na magoti. Lakini utapata madhara ya kuchoka sana mara baada ya kufanya kazi yoyote, hata kama ni kazi ndogo tu, wewe unachoka sana. Lakini vile vile inasababisha kuathiri neva za kwenye mishipa ya macho, hivyo ni rahisi kupata changamoto ya uoni hafifu. Madhara mengine utapata changamoto ya kupoteza kumbukumbu, na madhara mengine utapoteza, ni mtu wa kupoteza muda kwa sababu umekuwa teja, umekuwa addicted na jambo hilo. Kwa hiyo unashindwa kufanya vitu vya msingi kwa sababu ya masturbation. Lakini vile vile inaweza ikawa ni chanzo cha kujichukia wewe mwenyewe kwa sababu kila siku unajilaumu kwa kitu unachokifanya. Sasa kama wewe ni muhanga wa kujichua na umeathirika kwa muda mrefu na umekuwa ukitafuta kila aina ya matibabu na hujawahi kupata, unaweza ukachukua namba yangu kwenye bio, nipigie simu, nitakushauri kwa kina kitu cha kufanya, nini ufanye ili uweze kuacha masturbation, na kama utakuwa umepata muda wa kutazama video yangu ya namna ya kuacha masturbation, unaweza ukaitazama ili uweze kujifunza vizuri. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tukiwasaidia wanaume wenye matatizo katika